Maisha yangu iko hatarini na maisha ya watoto, sababu hawa familia wamekuwa wanatusumbua kila mahali, wanatuchapa, msichana wa mzee anatutukana, na tunaona kama maisha yetu iko in danger, na they are not willing tuongee na hawataki tuongee tukuwe na peace. Sasa ninaona ninaonewa sana na ni mimi peke yangu na watoto ni wadogo, na ninahofia maisha yangu iko hatarini. Jana walienda kwa shamba, wakaenda kuchukua ng'ombe yetu. Walichukua ng'ombe kwa boma na wakaenda kwa store yetu, wakaenda wakapomoa, wakachukua CAN, wakachukua phosphate, wakachukua chumvi ya ng'ombe, wakachukua mapels ya makunia, wakachukua makonge ya kushonea, wakachukua mahindi na mbegu ya kupanda. Na pia tukiongea saa hii, kuna msichana ya mzee na wajukuu wameenda kwangu kwa shamba, wanataka kuosha nyumba yangu, wanataka kuoccupy. Na kitu yenye inaendelea kwa jamii ya Kibor, hawa wanataka kila kitu yenye mzee alitupatia sisi, sababu mimi watoto ni wadogo na sina nguvu, hawa wako na nguvu, wanataka waninyang'anye kila kitu, na wanasema kila kitu yenye watapata watachukua kwa nguvu. Na pia wanasumbua, hata kuna vitu mzee aliuza, kuna matrakta mzee aliuza kabla hajalala, wanaenda wanasumbua watu wenye mzee walikuwa wamewauzia vitu na wanataka kuwanyang'anya. And then mzee pia alikuwa amerentisha mashamba yake, na pia wenye walikuwa wamerent, unaona wanaanza kunyang'anywa. Sasa ninahofia maisha yangu sana sababu wamekuwa wakinithreaten. Ukikutana na mtu anakutukana na wanafanya hata vitu bila kuniinvolve. Jana waliitisha kuwa kuna mkutano ya kufanya sherehe ya 40 days ya mzee, na hawa wamekuwa wakinisumbua mpaka one of the daughters of Kibor walikuja kunipiga hapa nyumbani Chepkoilel nikiwa sijisikii vizuri, akakuja kunikombanisha na akakuja kunipiga hapa nyumbani, na niliripoti police station na hajachukuliwa hatua bado, lakini alikuja kunipiga hapa nyumbani.